Mwenye urefu wa mita 1.81 mbele ya mahakama alifanikiwa kuithibitishia dunia ukweli kwamba ishini na wanawake kwa akili. Natumai ulishawahi kusikia usemi huo, eh? Basi twende pamoja. Baada ya mkewe kudai talaka na kutaka kwamba mali walizonazo waweze kugawana, huyu hapa Hakimi, jina lake kamili akiitwa Achraf Hakimi Mohu, starling wa movie yetu siku ya leo, msakata kabumbu mzaliwa wa nchini Hispania huko Madrid. Huyu bwamba alizaliwa Novemba 4 mwaka 1998. Amejitwalia umaarufu mkubwa kwa siku za hivi karibuni baada ya mkewe Hiba Abouk kudai talaka na kugawana mali mbele ya mahakama. Beki nambari 2 ndani ya kikosi cha Paris Saint-Germain alifikishwa mahakamani kutokana na ugomvi wake na mkewe, ambapo mahakama ilitoa uamuzi kwamba mali za Hakimi wagawane na mtalaka wake. Kisanga na utamu wa stori unaanzia hapa. Mbali ya utajiri mkubwa wa kuonekana alionao Hakimi, ni kama kiini macho, kwa sababu mali zake zote kwenye umiliki zimeandikwa jina la mama yake mzazi aitwaye Sadia Moho, kitendo kilichoiacha mahakama, mke na mtalaka wake nikimaanisha hivyo, pamoja na dunia mdomo wazi, ishara ya kushangazwa na maamuzi ya kijana huyu wa Morocco alizaliwa ghaibuni. Hapa ni wazi mke hatopata kitu, na jeuri ya kutaka talaka pengine ilikuwa ni mali. Sasa hatopata kitu na mali zote zimeandikwa kwa jina la bi mkubwa. Wadau mbalimbali wametoa maoni yao kuhusu uamuzi mtamu wa Hakimi kwa sababu ya kuweza kumwandika jina lake, kuandika umiliki wa mali zake zote jina la mama yake, kwamba yeye ndiye mmiliki. Mtangazaji wa Wasafi Media Baba Levo pamoja na mwimbaji wa muziki ameweza kucomment katika ukurasa wa Instagram kwamba familia ina watoto kibao, alafu niandike mali zangu jina la mama. Akaonyesha hali ya kiulizo na mshangao. Sifanyi ujinga wa Hakimi mimi, akaonyesha emoji ya kucheka never. Tafadhali usisahau kusubscribe na kutuachia maoni yako kuhusu maamuzi ya Hakimi kumwandika bi mkubwa katika kuwa ndiye mmiliki wa mali zake zote. Bwana, nikwambie kwamba alikutwa na buti mbili tu, hizo ndo alikuwa na miliki. Sasa mtagawana mpeleke wapi eh? Bwana, mimi naitwa MC Mwaka na kukumbusha tena usisahau kusubscribe.